Ebana, kama kawaida yetu sisi tulivyoahidi kwamba tunahakikisha kwamba tunakusogezea taarifa za kiburudani pindi ambapo tunakuwa tumekutana nazo sehemu mbalimbali ikiwemo katika mitandao ya kijamii, basi ni kuhakikisha kwamba tunasogeza karibu yako, kwa kuwa we ni mtu pekee ambaye unatupa nguvu sisi ya kufanya hivyo. Time hii hapa niko na story kuhusiana na Sarah, mpenzi wa Diamond Platinumz. Mlembo akamwambia aliyekuwa mpenzi wa Diamond Platinumz amesimulia kisa cha kuachana mazima na msanii huyo wa Bongo Flava kwenye interview ya Wasafi FM siku chache baada ya kurudisha mahusiano yao yaliyodumu kuanzia mwaka 2007 hadi 2009 kabla ya kuvunjika namna hiyo. Ikumbukwe mwaka 2010 Diamond aliweza kuachia albamu yake ya kwanza iliyokwenda kwa jina ya Kamwambie na ilimpa mafanikio makubwa sana. Hivyo alipata fursa ya kufanya maonyesho Ulaya. Wakati huo alimtafuta Sarah na kumwomba warudiane ili aweze kumuoa. So hapa nitanukuu kile ambacho amekisema Sarah kwenye interview. Baada ya kutoa albamu ya kwanza Kamwambie, alipata mafanikio makubwa hadi kununua gari na kwenda kupanga nyumba. Wakati huo naishi Kinondoni, nishakuwa na maisha yangu. Alinitafuta na tukaenda Coco Beach. Wakati huo Diamond alikuwa wa moto sana na ana hela, anaomba turudiane ili anioe. So hivyo ndo alivyoweza kusema Sarah. Sarah alidai ombi lake lilijibiwa siku kadhaa baada ya kutafakari kutokana na historia yao nzima, historia yao ya zamani. Baada ya hapo Diamond alimwambia kuwa anasafiri kwenda Ulaya, lakini ajiandae kwa kila kitu, ataporudi tu Bongo wataenda kuishi pamoja. So hapa aliongezea kauli nyingine pia ambayo alizungumza Sarah, anasema Diamond alimwambia kwamba nasafiri naenda Ulaya kwenye show, nikirudi naomba ukusanye kila kitu chako twende tukakae pamoja. Na hivyo pia tukawa tuko vizuri kabisa bila hitilafu yoyote. Hata hivyo, baada ya siku kadhaa kupita, Sarah alienda kwenye show Billicanas. Akiwa chooni aliingia Wema Sepetu akiwa ametoka Ulaya, kisha akaingia VJ Penny na kumkumbatia kwa furaha, huku Wema akimwambia twende ukamuone shemeji yako bana hivyo. Penny akasema twende nikamuone shemeji yangu aliyekurudisha Tanzania, maana uliniambia hutaki kabisa kurudi tena huku. Ambapo Sarah ameongeza kuwa wakati wanaondoka mimi nikawafuata nyuma, Wema akiwa maarufu na mimi nikasema ngoja nikamuone huyo boyfriend wake. So nafika kaunta ya chini, boyfriend wake mwenyewe huyo alikuwa ni Nasibu. Nikawa nimesimama juu, Wema anaenda kumtambulisha Penny kwa Nasibu. Bana, hii kitu ilimfanya Sarah imuumize sana kutokana na zile ahadi za Diamond Platinumz alizomwahidi kwamba watakuja kuishi pamoja. Licha ya kujua kuwa alikuwa na mwanamke mwingine, lakini pia kurudi kwake Bongo Diamond Platinumz hakuweza kumtaarifu chochote Sarah kwamba yuko Tanzania. So endelea kuwa karibu na Bongo Shaz TV, sisi tutaendelea kukupa stori zile ambazo zitakuwa zinaendelea kumake headline. I'm out.